Kwenye vita. Tuanze kujitakasa. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, natakasa na mwili wangu, maombi yangu pia nayatakasa kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Natakasa kwa damu ya mwanakondoo, maombi yangu nayatakasa, mtoto wangu nayataka, namtakasa, nyumba yangu naitakasa kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Alafu naanza kusema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Lazima uombe msamaha kwanza, umejitakasa, alafu naomba msamaha. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa ajili ya kama una mtoto, kwa ajili ya mke wangu na familia yake, Baba, naomba msamaha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Alafu ukimaliza unaanza kujiintroduce kama mwana wa Mungu aliye hai. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa mimi ni muumbaji pamoja na Mungu, imeandikwa kati mimi ni mrithi pamoja na Kristo, imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Navaa mamlaka sasa. Unaanza kuvaa mamlaka, sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu aliyotengeneza kwa ajili yangu naivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Madhabahu za magonjwa, madhabahu za kuzuia ndoa, madhabahu za kunizuia mimi nisipate, nazikusanya kwenye ulimwengu wa roho, nazivunja, naziharibu, nazipasua kwa damu ya mwanakondoo, nazifyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzivunja sasa, anza kuziharibu. Sema navaa mamlaka, navunja kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za upande wa kina baba nazikusanya, nazipasua. Madhabahu za wakuu wao nazikusanya, nazivunja vunja vipande vipande. Anza kuzivunja sasa, anza kuziharibu. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iliyo na jina yangu naikamata, naivunja vunja vipande vipande. Madhabahu za magonjwa nazikamata, naziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Nazishambulia madhabahu za ukoo upande wa kina baba, nazishambulia, nazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, naziharibu, naziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za upande wa kina mama nazishambulia, nazivunja vunja katika jina la Yesu Kristo, naziponda, nazifyekelea mbali, naziharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba sasa. Anza kuvunja, anza kuharibu. Sema naziteketeza kwa damu ya mwana-kondoo. Neno lako ni moto lao, neno lako ni nyundo inayevunja miamba vipande vipande. Nazishambulia sasa, nazifyekelea mbali, nazishambulia sasa, naziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzipiga sasa, anza kuzivunja. Sema kila madhabahu waliotengeneza kwa ajili yangu, kila madhabahu aliyetengeneza nipone niwe mgonjwa, kila madhabahu aliyetengeneza nife kifo cha haraka, nazikamata kwenye ulimwengu wa roho, nazivunja, naziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa neno lako ni moto lao, imeandikwa neno lako ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Nazivunja, nazibomoa, nazibomoa hata kwenye misingi yao, naziharibu, naziharibu hata katika misingi yao, navunja, naharibu, naponda katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzifyeka, anza kuzivunja vunja vipande vipande, madhabahu za ukoo, madhabahu za wachawi, madhabahu za wakuu wa giza, madhabahu za wenye mamlaka, madhabahu za mapepo wa giza, nazikamata kwenye ulimwengu wa roho, nazivunja, naziharibu, naziteketeza. Anza kuvunja, anza kubomoa, kubomoa hata kwenye misingi, anza kupasua pasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele. Baba, tunajitakasa tena kwa damu na kondoo, tunajitakasa kwa damu ya Yesu. Tunavaa mamlaka kama wana wa Mungu, tunaikamata anga, tunaikamata nchi, tunaikamata bahari na mashimo yake. Baba, kila madhabahu uliotengeneza kwa ajili ya watu hawa, kila madhabahu uliotengeneza kufunga nafsi zao, kila madhabahu ya kufunga maisha yao, kila madhabahu iletayo magonjwa nazikusanya kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa kila silaha itakafanyika juu yetu Baba haitofaulu. Nazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Neno lako ni moto lao, neno lako ni nyundo inaivunja miamba vipande vipande. Na pasua kila madhabahu za ukoo yao, na pasua kila madhabahu za wafalme wao, na wapasua, nazipasua kila madhabahu za wachawi, nazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za waabudu sanamu nazivunja vipande vipande, madhabahu za waiba nyota nazivunja vipande vipande, madhabahu za mapasta wa giza nazipasua sasa, nazifyeka. Anza kuzivunja, sema nazishambulia sasa madhabahu za magonjwa, madhabahu za ufukara nazikamata kwenye ulimwengu wa roho, nazivunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na haribu, navunja, nateketeza vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzishambulia sasa, sema nazishambulia, nazishambulia kwa damu na kondoo, navunja na haribu madhabahu walioni.
Aliyewekwa kwenye madhabahu, kila madhabahu ya giza iliyonizunguka mimi naikamata, naiteketeza katika jina la Yesu Kristo, naivunja vunja, maana Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Unavunja tu polepole, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, nazikamata kila madhabahu aliyotengeneza kwa ajili yangu, nazivunja, naziharibu, naziponda vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, naziharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuziharibu, anza kuzivunja, anza kuziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Sema nazishambulia sasa madhabahu juu ya anga, nazishambulia madhabahu ndani ya miili ya watu, naishambulia madhabahu ya majeshi ya wafu, naishambulia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, naivunja, naiharibu, naiponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzifyeka, endelea kuzifyeka, sema nazikusanya, nazikusanya kila madhabahu aliyotengeneza, aliyeliweka kwenye madhabahu yao, namkusanya pia yeye aliyetengeneza madhabahu ya magonjwa, namkusanya aliyepeleka roho yangu kwenye madhabahu ya giza, yeye pia namkusanya kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu yao naivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu za wafalme wao nazikamata, nazifyeka. Madhabahu za wakuu wao nazikamata, nazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzivunja, sema katika jina la Yesu Kristo, sijapokea roho ya utumwa mimi, bali nimepokea roho ya nguvu. Nazikamata kwa nguvu, nazivunja vipande vipande. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Nazishambulia sasa madhabahu za wazee wa kale, nazishambulia madhabahu za nchi, nazishambulia madhabahu za wakuu wa giza, nazishambulia sasa, nazivunja, naziharibu, naziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuwashambulia sasa waliojikusanya kwa ajili yako. Kumbuka Isaiah 54 mstari wa 15 unasema aliyejikusanya kwa ajili yako na hajaamuriwa na Mungu ataanguka kwa ajili yako. Kumbuka imeandikwa, tutawafunga wakuu wao kwa pingu za chuma na wafalme wao tutawafunga kwa minyororo. Nataka tuwashambulie sasa waganga wa kienyeji, tuwashambulie yule aliyepeleka jina lako kwenye madhabahu, yule aliyetengeneza kamdoli akaita jina lako, aliyetengeneza irizi akapeleka kwenye madhabahu ili usipate wewe. Nataka tumkamate, tumfunge kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Baba, nawafunga. Imeandikwa wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Baba, namkamata yule mchawi wa ukoo namfunga, ule mama mchawi namkamata namfunga. Anza kumfunga sasa, anza kumfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema nakukamata ewe mtaabishaji wa maisha yangu, na kufunga ewe mchawi wa ukoo, na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe uliyepeleka jina langu kwenye madhabahu ya giza, nami nakukamata na kufunga. Waganga wa kienyeji, madevil worshiper wanaotumia nyota yangu, nami nawakamata na wafunga. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga, wafunge. Sema na wafunga matita matita, na wakusanya na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mapepo yaliyojikusanya kwenye madhabahu na ikamata na ifunga, mizimu iliyojikusanya kwenye madhabahu na ikamata na ifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wafalme waliojikusanya kwenye madhabahu nami na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwakamata sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema na washambulia na wafunga wenye nguvu wote kwenye madhabahu, nami na washambulia na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Sema na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wakamata na wafunga katika jina la Yesu Kristo, na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ule mkuu wa anga na mkamata na mfunga, ule mchawi wa ukoo na mkamata na mfunga, yule mama anayepeleka jina langu kwenye madhabahu ya giza nami namkamata na mfunga, anayeroga kwa kupiga mafundo na mkamata na mfunga. Anza kuwakusanya sasa, sema na wakusanya, na wakusanya katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa mkono wa Mungu si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Nami nawakusanya sasa kwenye anga, na wakusanya kwenye nchi, na wakusanya kwenye mapori yao, na wakusanya kwenye madhabahu yao, na wakusanya. Anza kuwakusanya sasa. Anza kuwakusanya ukiwafunga, anza kuwakusanya ukiwafunga, kama vile Jehu walivyowakusanya. Sema nageuka Jehu leo, na wakusanya wote, makuhani wote kwenye madhabahu, na wakusanya. Aliyepeleka jina langu kwa mchawi na mkusanya. Anza kuwakusanya, sema katika jina la Yesu Kristo, na wakusanya na wafunga, na wakusanya na wafunga mapepo wachafu walionivamia mimi, na wakusanya na wafunga. Aliyefunga nafsi yangu nami namkusanya na mfunga, aliyefunga roho yangu nami namkusanya na mfunga, aliyefunga mwili wangu nami namkusanya na mfunga Kwa mamlaka ya damu ya kondoo, anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga, wafunge matita matita. Ukiwafunga, tazama, leo ndio ile siku aliyofanya Mungu, ambaye adui wako ameletwa chini ya mguu yako, utamtenda kama unavyotaka wewe. Sema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wafyeka, na wafyeka, na wavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Tena unasema imeandikwa, mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitafikisha vilima, nitazigeuza zikuwe kama makapi, nami nawageuza wanakuwa kama mavumbi ya nchi, na wavunja na waharibu na waponda vipande vipande, na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho, na achilia radi kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wavunja na waharibu na wafyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Aliyepeleka jina langu kwenye viwanja vyao, nami namshambulia namfyeka. Aliyepeleka nyota yangu kwenye viwanja vyao, nami namshambulia namfyeka. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja. Biblia inasema vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku ya ovu. Sema navaa kigao na ngao, natoa panga rohoni na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Neno la Mungu ni moto lao, na achilia moto katika kila madhabahu, na achilia moto na wateketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Waganga wa kienyeji na wateketeza, wafalme wao na wakamata na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wakuu wao na wakamata na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wafalme wao na wakamata na wavunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na toa upanga rohoni na washambulia sasa, na wavunja na waharibu na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafyeka, endelea kuwavunja, endelea kuwaponda ponda kwa mamlaka ya damu na kondoo, endelea kuwavunjilia mbali, endelea kuwafyeka katika jina la Yesu Kristo. Sema na wageuza, wanakuwa kama vumbi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na achilia moto sasa, na achilia radi kwa wachawi wote waliojikusanya kwa ajili yangu, na achilia moto kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Imeandikwa, aliyejikusanya kwa ajili yangu ataanguka kwa ajili yangu. Imeandikwa, aliyenizunguka naye amezungukwa, na wazunguka kwa moto damu ya mwana-kondoo, nikiwapasua, nikiwafyeka, nikiwaponda ponda kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, yule aliyeiba nyota yangu na kushambulia na kufunga na kufyeka, yule aliyepeleka jina langu kwenye madhabahu ya giza, nami nakushambulia na kufyeka, aliyefunga mafanikio yangu, nami nakushambulia na kufyeka kwa damu ya mwana-kondoo, anayeniwazia mabaya, nami nakushambulia na kuponda katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwaponda, anza kuwafyeka. Ewe mkuu unayezuia baraka yangu, ewe mkuu unayezuia maombi yangu, ewe mfalme wa giza unayezuia ndoa yangu, nami nakukamata katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, na yaweza yote katika yule anitiaye nguvu. Na kushambulia sasa, na kufyeka, na kushambulia sasa, na kuponda kwa damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa sisi ndio rungu na silaha zako za vita. Imeandikwa umetupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa kwa jina lako tutafukuza pepo wachafu, kwa jina lako tutashika mikia ya nyoka, kwa jina lako tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachotudhuru. Baba, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Yule mtaabishaji wa maisha yetu na mkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mtaabishaji aliyeleta magonjwa kwetu na mkamata na mfyeka. Yule mtaabishaji anayefunga ndoa zetu nami namkamata na mfyeka. Yule mtaabishaji anayejenga madhabahu ya giza juu yetu na mshambulia kwa moto na mponda na mvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wageuza wanakuwa kama kinyesi kwenye sura nchi, nami na wageuza wanakuwa kama vumbi kwenye sura nchi kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kushambulia sasa katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kumtaabisha, aliyekuja kumshika asifike kwenye hatima yake, nami namshambulia sasa, nambomoa. Aliyekuja kufunga ndoa yake, nami namshambulia kwenye ulimwengu wa roho na kuwa moto lao, na wateketeza kwa damu na kondoo. Imeandikwa, tutaangusha makumi elfu upande wa kulia, tutaangusha maelfu upande wa kushoto, na hawatanikaribia. Baba, naangusha maelfu waliojipanga juu ya watu hawa na wakamata kwenye ulimwengu wa roho. Aliyejipanga juu ya neema, nami namkamata kwenye ulimwengu wa roho, namfyeka, namvunja, namteketeza katika jina la Yesu Kristo. Aonywae mara mingi akashupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa itapatikana. Baba, nawashambulia sasa katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kufunga nyota, nami namshambulia sasa. Aliyekuja kufunga nafsi, nami namshambulia sasa, na wafyeka katika jina la Yesu Kristo, na waponda. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, nami nawashinda kwa damu ya mwanakondoo, nami nawavunja waganga wa kienyeji kwa damu ya mwanakondoo, nami nawafyeka makuhani wa giza kwa damu ya mwanakondoo, nami nawapasua katika jina La Yesu Kristo, na wavunja na waharibu, maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Na toa panga rohoni na wavunja na waharibu. Imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku ovu. Nami navaa kigao na ngao na washambulia sasa yule mtaabishaji anayezuia maisha ya watu wao, ule mtaabishaji anayeleta laana, yule mtaabishaji anayeweka miba na makwazo juu ya watu wao, maana imeandikwa makwazo hayana budi kuja. Nami namshambulia sasa yule mwasi analeta magonjwa kwa damu na kondoo, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyefunga nafsi nami namkamata na mpasua, maana watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Aliyekuja kuwateka nami namteka kwa damu na kondoo, na mfyekelea mbali, na mvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, nao wakuliwa ataliwa, adui zetu atafungwa. Aliyekuja kuteka nyara naye atatekwa kwa damu na kondoo. Aliyekuja kula biashara nami nakutafuna kwa meno ya chuma kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, fanya malaika zako kuwa upepo na watumishi wako kuwa miali ya moto. Baba, tunawateketeza kulia na wafyeka na waharibu, tunawaangusha kushoto na wafyeka na waharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtaabishaji, ewe mtesi wa maisha yetu, na kushambulia sasa. Ewe mtesi unayefunga biashara, ewe mtesi unasababisha watu wave mimba, ule mtesi unatoa watoto kafara, nami nakushambulia sasa na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, mwizi ajili ya kuiba, kuharibu na kuua, nami nakushambulia sasa. Aliyekuja kuharibu ndoa na kushambulia, aliyekuja kuharibu nyota, nami nakushambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wenye nguvu za giza, nami nawashambulia sasa, maana sisi ni wana wa nuru na giza lituwezi. Na wavunja na waharibu na waponda katika jina la Yesu Kristo, na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafyeka, anza kuwavunja vunja katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, wewe ni chombo kipya kikali chenye meno. Sema na watafuna na meno ya shaba na wakanyaga na miguu ya chuma kwa mamlaka ya damu na kondoo. Waovu wote na wageuza wanakuwa kama vumbi kwenye sura nchi, na kushambulia sasa aliyenichelewesha kwenye maisha yangu, nami nakushambulia. Aliyechelewesha ndoa yangu, nami nakushambulia. Anayechelewesha utajiri wangu, nami nakushambulia na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyepeleka jina langu kwenye madhabahu ya giza, nami nakushambulia leo na sasa hivi, na kutundika na kuvunja na kuharibu na kuponda ponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyepeleka nyota yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, nami nakushambulia sasa na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Inuka ewe malango ya magonjwa na kuvunja na kuharibu. Inuka ewe malango ya kuzimu na kupasua, maana mimi ndiyo mwamba ambayo hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Anza kuwafyekelea mbali, anza kuwavunja, endelea kuwavunja, endelea kuwapasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema napasua kila madhabahu na wafyeka wakuu wa madhabahu na wabomoa na wavunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, nami nawashambulia sasa na wafyeka na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayezuia baraka yangu nami nakukamata na kufyeka. Anayezuia nyota yangu nami nakukamata na kufyeka. Anayezuia ndoa yangu na kukamata na kufyeka. Anayezuia maisha yangu na kukamata na kufyeka katika jina la Yesu Kristo, na kushusha pande za mwisho za kuzimu kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kushusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na mkamata mkuu wako na mkamata na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyeweka nyoka kwenye maisha yangu nami nakushambulia na kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, nimeweka uadui kati yako na uzao mwanamke, uzao mwanamke utakuponda kichwa. Sema na waponda na waponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho katika kila madhabahu, na achilia radi kwenye ulimwengu wa roho katika wote waliojikusanya kwa ajili yangu, maana imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia radi, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Na achilia radi katika jina la Yesu Kristo, nikiwafyekelea mbali na madhabahu yao, nikiwavunja vipande vipande na laana zao, nikiwafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tupige mikataba ya madhabahu, tupige mikataba yao na tuharibu pia na kafara zao. Piga mikataba, haribu kafara. Piga mikataba, mikataba usiolewe, mikataba usiwe tajiri, mikataba ufe kifo cha haraka, mikataba usipate watoto, mikataba usipate pesa, mikataba yote unavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaingia vitani, unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa, imeandikwa, fanya shauri nalo litageuzwa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na vaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba uliotengeneza kwenye madhabahu yao na ikamata na ivunja kwa mamlaka ya damu Na kondoo. Kila maagano iliyotengeneza kwenye madhabahu yao nazishambulia sasa, nazivunja, naziharibu, naziponda katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzivunja, sema navunja kila mikataba kwenye madhabahu ya giza, napasua kama mamlaka ya damu na kondoo. Kila mikataba kwenye madhabahu ya mauti na yapasua katika jina. Anza kuvunja mikataba yao. Vunja, usiogope. Pole pole tunasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila mikataba ya magonjwa iliyotengeneza kwa ajili yangu na ikamata na ivunja vipande vipande. Kila mikataba ya giza iliyotengeneza kwa ajili yangu na ikamata na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila mikataba ya kuiba nyota yangu nami navunja kila mikataba yao, napasua leo na sasa hivi, naziharibu kila covenant ya kishetani iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu na ikamata kwenye ulimwengu wa roho na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Mikataba ya magonjwa, mikataba ya kifo cha haraka, mikataba ya kuzuia ndoa, mikataba ya kuzuia kazi, nami naikamata kwenye ulimwengu wa roho. Mikataba ya umaskini naikamata kwenye ulimwengu wa roho, naivunja vipande vipande, nazipasua. Anza kupasua mikataba yao, anza kuvunja na mikataba yao, anza kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Sema naharibu kila mikataba uliotengeneza kwa ajili yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, navunja mikataba yao, mikataba ya magonjwa, mikataba ya kifo cha haraka, mikataba ya kupata na kupotea, mikataba ya kuchukuliwa msukule, nami naikamata mikataba yao naivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja mikataba yao, anza kupasua pole pole. Tunasema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu naivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila matambiko yaliyofanywa naipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila maagano juu ya maisha yangu naikamata, naifyeka, naikamata, naivunja, naachilia moto, maana imeandikwa, aliyefanya chuki na hasira juu yako ataaibika na kutahirika, anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu tena. Nami naamuru kwa damu na kondoo, ile mikataba inayoshindana na maisha yangu, ile mikataba iliyofunga nafsi yangu, nami naivunja, naiharibu, naiponda kwa mamlaka ya damu na kondoo, naipasua sasa. Anza kuvunja, sema naharibu mikataba ya magonjwa, naharibu mikataba ya kuzimu, naifyeka mikataba ya kuibiwa, naifyeka mikataba ya kuzuia biashara yangu, naifyeka mikataba ya kuzuia ndoa, naifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuachilia moto sasa, anza kuachilia radi. Ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Sema nakamata hiyo mikataba inayozuia ndoa yangu, nakamata mikataba inayozuia kazi yangu, nakamata katika jina la Yesu Kristo, naivunja, naiharibu, naiponda kwa mamlaka ya damu na kondoo, naifyekelea mbali, naiharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuvunja kafara zao sasa. Sema kila kafara waliotoa kwa ajili yangu naiharibu katika jina la Yesu Kristo. Ile damu inayonena magonjwa kunusu mimi nainyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ile kafara iliyotolewa na mababu nainyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Ile kafara iliyotolewa na mchawi nainyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kafara ya damu ya wanyama, kafara ya damu ya binadamu nainyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu kafara zao. Biblia inasema utawaangusha makumi elfu upande wa kulia. Sema naangusha kila kafara uliotoa kwa ajili ya maisha yangu, na ponda, na haribu, na fyeka, na iteketeza katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu inayonena magonjwa na inyamazisha, hiyo damu inayonena kifo kunusu mimi na inyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Hiyo damu ya kafara yao na inyamazisha katika jina. Tena unaweza kusema ewe damu ya kafara ya wachawi na kunyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Ewe kafara iliyotolewa kwa ajili ya maisha yangu na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unazikusanya tu, unasema kila kafara waliotoa kwa ajili yangu, kila kafara waliotoa kwa ajili ya biashara yangu, kila kafara aliyetoa kwa ajili ya mtoto wangu, kila kafara aliyetoa kwa ajili ya nyota yangu, nami naikamata hiyo kafara, naivunja, naiharibu, naiteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo, naipasua pasua, naifyekelea mbali, naivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuachilia moto, sema nateketeza kafara yao, nateketeza maagano yao, nateketeza sanduku lao la agano, nalivunja katika jina la Yesu Kristo. Napiga na kafara yao, navunja na madhabahu yao, naharibu na maagano yao kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Ni kupiga na kuharibu, kubomoa, kubomoa hata kwenye misingi. Sema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Yale mabaya yaliyopangwa na maagano yao na ikamata na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yale mabaya yaliyopangwa kwenye madhabahu yao na mikataba yao na ikamata na ivunja, na kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu na inyamazisha, na iponda, na ifyeka kwa damu na kondoo, na igeuza inakuwa kama kinyesi kwenye sura ya nchi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Endelea kuvunja.
Katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa tunayaweza mambo yote katika yule atutiaye nguvu. Imeandikwa ikiwa Mungu yu pamoja nasi, basi ni nani aliye juu yetu? Katika jina la Yesu Kristo, ile mikataba na kafara iliyoinuka juu ya maisha yetu, Baba, naikusanya kwenye ulimwengu wa roho, naifyeka, naivunja vipande vipande. Kafara zilizotolewa juu ya watu hawa, nami nazikusanya katika jina la Yesu Kristo, naziharibu, nazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wachawi waliozunguka kwenye madhabahu yao, nami nawakusanya sasa. Mizimu kwenye madhabahu yao, nami naikusanya sasa. Wafalme wa giza na mikataba yao, na wakusanya kwenye ulimwengu wa roho, na wafyekelea mbali, na wavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Pale akapo shetani kwenye ndoa zao, pale akapo shetani kwenye biashara zao, pale akapo shetani kwenye maisha yao, na kifuata kiti cha enzi shetani. Imeandikwa, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova, nami nawashambulia kwa moto, na washambulia kwa radi, na vunja na haribu, na teketeza kila kafara uliotoa kwa ajili yetu, na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo kafara za wachawi, kafara za magonjwa, kafara iliyotolewa kwa ajili yetu, na ifyeka na ivunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo, na siharibu, maana sisi ndio mwamba ambaye hekalu la Mungu limejengwa na malango ya kuzimu haitotufikia sisi. Na bomoa, na bomoa. Imeandikwa vunja mahali pao pa kuabudiwa, imeandikwa kata miti zao za Ashera, teketeza na sanamu zao. Nami nakamata sasa miti zao za Ashera nazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, nakamata na kafara zao nazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, nakamata na madhabahu yao na ivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Silaha zao za kuroga nami nazikamata katika ulimwengu wa roho, nazifyeka, nazivunja, naziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo, naziharibu sasa, nazishambulia sasa, nazifyeka, nazishambulia sasa, nazifyeka kwa damu na kondoo. Laana za ukoo nami nazikamata, nazivunja vipande vipande, maana imeandikwa hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Baba, nakamata kila laana iliyotumwa juu ya watu hawa, laana za ukoo, laana za wachawi, ile kinywa cha mchawi kilichonena magonjwa na kishambulia sasa, na ivunja kama shomoro katika kutangatanga kwake na mbayuwayo katika kurukaruka kwake, ndivyo ilivyo laana isiyo na msingi, nami naishambulia sasa, naipasua laana ya magonjwa, naipasua laana ya kuibiwa nyota, naipasua laana ya kupata na kupotea, naipasua laana za upande wa kina baba yao, nazikamata naifyeka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa tumekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika kama dhahabu na fedha, bali tumekombolewa kutoka kwa mienendo mibaya tuliyopokea kutoka kwa babu zetu. Mienendo yote ya magonjwa iliyotoka kwenye babu zetu na ikamata na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Mienendo ya kukosa na ikamata na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, na vunja laana za kichawi, na pasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, na haribu na kafara zao kwa mamlaka ya damu ya Yesu na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje sasa, nataka tuharibu ndoa za kishetani, tuzifyeke. Amejenga madhabahu, akatoa kafara, akaita mapepo, akasema nendeni mkafunge naye ndoa, ama mtu kabisa akasema nenda ukawe mchumba wake. Ndio maana usiku anakuja anakuingia kimwili, kiukihalisia mko pamoja rohoni. Sasa katika jina la Yesu Kristo nataka tuvunje ndoa zao, ndoa zote za kishetani tuziharibu, tuzisambaratishe. Katika kila maombi lazima tuvunje hiki kitu. Unaomba sasa, unasema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai, navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila ndoa ya kishetani iliyotengenezwa kwa ajili yetu, kila ndoa ya giza iliyotengenezwa kwa ajili ya biashara yetu, kila ndoa ya kishetani iliyofungishwa mimi na pete zao na zikamata na vunja ndoa za kishetani, na pasua kila kifungo cha giza na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja ndoa zao, ukivunja vunja na vifungo vyao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema navunja ndoa za kishetani, na pasua kifungo cha roho, navunja ndoa za kishetani, na pasua kifungo cha nafsi, na haribu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzishambulia sasa. Sema ndoa za mauti, ndoa za giza, ndoa za magonjwa, na zikamata kwa ulimwengu wa roho, na zifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila spiritual husband aliyekuja, kila spiritual spouse aliyekuja kwangu, nami namkamata na mfyeka. Imeandikwa, wakuliwa wataliwa, adui zangu atafungwa, aliyekuja kuniteka nyara naye atatekwa, nami namkamata aliyekuja kunifungisha ndoa na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Namkamata aliyenivisha pete za uchumba za kishetani, na mfyeka na pete zake kwa mamlaka ya damu na kondoo. Namshambulia aliyekuja kuniletea magonjwa, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Alileta magonjwa juu ya watoto wake, alileta magonjwa juu ya mtoto wake, nami namkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia sasa.
In the name of Jesus, anza kuponda, anza kuvunja, anza kuharibu, anza kumfyeka. Amekufungisha ndoa za giza, nawe mkamate, sema na kukamata. Aliyekuja kufungisha ndoa atumie nyota yangu, nami nakukamata na kufyeka, na vunja kila kifungo ulicholeta juu ya maisha yangu, na pasua ile nira ulenifunga nayo, na ivunja vipande vipande, minyororo ya magonjwa na ikatakata. Sasa anza kuvunja ndoa zao, anza kukata kamba za magonjwa, anza kukata kifungo cha kufungishwa ndoa. Sema nakata kifungo cha kufungishwa ndoa na mauti, na katakata magereza yao na yapasua katika jina la Yesu Kristo. Pingu zao nazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Omba mtu wa Mungu, sema katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, hatimaye kuwa hodari katika Mungu na katika uwezo wa nguvu zake, na kuwa hodari katika Mungu. Na vunja ndoa za kishetani kwa mamlaka ya damu na kondoo, na pasua watoto wa kishetani na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kamba zao nazivunja, kata kamba ya laana, kata kamba ya magonjwa, sema katika jina la Yesu Kristo, na kata kamba zao katika jina la Yesu Kristo, na kata minyororo yao katika jina la Yesu Kristo, na kata vifungo vyao, kifungo cha nafsi, kifungo cha mwili, kifungo cha roho, na ishambulia sasa, na ifyeka pete zao za uchumba, na zifyeka mikataba yao, na ifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, kila mzigo utatolewa mabegani mwako na kila nira italegezwa kwa mafuta. Sema nira ya magonjwa na ifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, nira ya kifungo cha afya na ifyeka katika jina la Yesu Kristo, nira ya kutumiwa kwenye ulimwengu wa giza na ikamata na ifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuambia sasa, inukeni enyi malango ya magonjwa, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inuka sasa, inuka sasa, mfalme wa utukufu apate kuingia na kubomoa ewe madhabahu uliyekaa kwenye maisha yangu, na kubomoa mfalme wa utukufu napate kuingia, maana mimi ndio mwamba ambalo hekalu Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Ewe malango ya magonjwa, na kufyeka na kuvunja vipande vipande, achia nyota yangu. Ewe malango ya umaskini, na kuvunja vipande vipande, achia nafsi yangu. Anza kumwambia sasa, achia sasa katika jina la Yesu Kristo, achia roho yangu, achia mtoto wangu. Ewe roho ya mauti ulimfunga mtoto wake, nami nakushambulia na kuvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe roho ya kifo, ewe roho ya magonjwa, nami nakushambulia sasa, uliye ndani na uliye nje, na kushambulia na kuvunja vipande vipande. Achia nafsi yake, achia mwili wake, achia katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia sasa, achia roho yangu, achia nafsi yangu, achia nyota yangu, uliyefunga nyota yangu na kufyeka na kuvunja vipande vipande, achia biashara yangu, uliyefunga kazi yangu, nami nakushambulia kwa moto lao, na kushambulia na kuvunja na kuponda ponda katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Sema natangaza uhuru juu ya maisha yangu, natangaza uhuru juu ya ndoa yangu, anayezuia na kushambulia na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, anayezuia na kukamata na kuvunja vipande vipande. Maana imeandikwa, siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini yupo anayezuia, anayezuia maisha yangu na kukamata na kuvunja, anayezuia kazi yangu na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, anayezuia uhai wangu na kukamata na kufyeka katika jina la Yesu Kristo, anayetumia nyota yangu na kushambulia sasa na kufyeka vipande vipande, achia nyota yangu na kufyeka vipande vipande, achia nafsi yangu, natoka kwenye mitego yao. Anza kutoka sasa, sema natoka kwenye mitego yao, najaa na kuwa moto, natoka kwenye kamba zao, najaa na kuwa moto, maana Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Sema natoka kwenye mauti ya kifo, natoka kwenye mauti ya ufukara, natoka kwenye mauti yao katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, Mungu atatulinda na mitego ya mwindaji na ile tauni inayoharibu. Kila mitego uliyoweka juu ya maisha yangu na ivunja vunja vipande vipande, mitego ya mauti, mitego ya kifo, mitego ya kupata na kupotea, mitego ya magonjwa, na ikamata na ifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, na ikamata na ivunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Imeandikwa sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa wakuliwa ataliwa, adui zetu atafungwa, aliyekuja kuteka nyara naye atatekwa. Baba, navaa kigao na ngao, na washambulia sasa, na teta nao na washambulia. Aliyekuja kufunga biashara za watu wao, nami namshambulia kwa moto, namfyeka kila ndoa ya kishetani Baba iliyotengenezwa kwa ajili yao, nami naishambulia sasa, naivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila mikataba iliyotengenezwa, mikataba ya magonjwa.
Mikataba ya kifo cha haraka na ikamata na ifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mganga wa kienyeji, mfanye biashara wa miili na roho za watu, nami namshambulia sasa. Uwafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kuwa kama miale ya moto. Baba, tunageuka tunakuwa miale ya moto, maana kwa imani walizima makali ya moto, nami kwa imani nateketeza madhabahu yao, kwa imani nateketeza nguvu zao, kwa imani nazivunja vipande vipande wafalme wa anga, nami nawashambulia. Yule malkia wa bahari, nami namshambulia. Yule mganga mkuu wa kienyeji, nami namshambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo, namfyeka, namfyeka madhabahu yake, naivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yoyote aliyeshika majina ya watu hawa ama chochote ambacho kinawahusu wao, nami namkamata, maana imeandikwa, aonywae mara mingi akashupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa itapatikana. Imeandikwa maovu haya yatampata kwa ghafla mara mbili kwa damu ya mwana-kondoo, nami namshambulia. Yale mauti atafiwa na wanawe, naye atakuwa mjane, nami naamuru ule mganga wa kienyeji kwa damu ya mwana-kondoo, kifo na kimpate ghafla katika jina la Yesu Kristo. Navunja silaha zake, nazipasua vipande vipande kwa wingi wa uganga wake na nguvu wa uchawi wake, nami namshambulia kwa damu ya mwana-kondoo, maana imeandikwa tunayaweza yote katika yule atutie nguvu. Yule devil worshiper anayewinda maisha watoa, nami namkamata kwenye ulimwengu wa roho, namfyeka katika jina la Yesu Kristo, na mponda kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Anayeleta uasi juu yetu, nami namkamata katika jina la Yesu Kristo, namfyeka kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Anayeleta magonjwa, anayeleta ufukara, anaweka mitego, maana anawinda roho yetu kama vile mwindaji anavyowinda kware kwenye milima, nami namshambulia sasa, namfyeka, namvunja, namponda kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Wakuu wao na wakamata na wafunga, wafalme wao na wakamata na wafunga, na waponda na wafyekelea mbali na wavunja katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Achia nafsi zao, achia kazi zao, achia afya yao kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, maana imeandikwa, ewe mpenzi uzidi kunawiri na kuwa na afya njema kama vile roho yako inavyonawiri katika jina la Yesu Kristo. Yule anayezuia roho yetu isinawiri, nami nakushambulia sasa na kuvunja vipande vipande, maana imeandikwa tuko na ukali kama wa simba jike. Imeandikwa Samsoni akachukua taya la punda akawapiga Wafilisti, nami kwenye ulimwengu wa roho navaa kigao na ngao na wafyeka anayezuia barabara yetu ya mafanikio, na mfyeka anayezuia kazi yetu ya madhabahu yake, na ivunja vipande vipande anayejenga ukuta wa kishetani juu yetu, na mfyeka kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Anayezuia biashara zetu, anayezuia uhai wetu, anayezuia kazi zetu, anayeleta ufukara kwetu, nami namkamata kwenye ulimwengu wa roho, namfyeka, namvunja vipande vipande, na washusha pande za mwisho za shimo. Umeanguka Babeli, mkuu wa makahaba na mwingi wa machukizo ya nchi, nami nakukamata ewe mkuu wa anga, na kufyeka na kukamata ewe mkuu wa ukoo, na kufyeka na kukamata ewe mkuu wa madhabahu, na kuvunja vipande vipande mfanyi biashara wa miili na roho za watu, nami nakushambulia sasa na kufyeka, achia sasa na kushambulia na kuponda katika jina la Yesu Kristo kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, roho ya Bwana juu yetu, ametutia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na walio kwenye magereza kupata kuachilia kwao. Baba, tunavunja kila magereza kuzuia maisha, tunapasua kila kifungo cha kuzuia kazi, tunapasua kila kifungo cha kuzuia biashara, tunazikamata kwenye ulimwengu wa roho, tunaziharibu, tunazibomoa, tunazifyeka, tunaziteketeza katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Laana ya ukoo na ikamata na ivunja, maana imeandikwa, umeweka jiwe la pembeni juu ya Sayuni lenye thamani, atakayeliamini hatapata aibu. Baba, navunja roho ya hofu na ipasua vipande vipande, navunja roho ya kuzuia maisha na ipasua roho ya ufukara na ikamata na ifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Majeshi ya wafu na ikamata na yafunga na yashusha pande za mwisho za kuzimu kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tujenge sasa madhabahu ya Mungu kama vile Gideoni alivyojenga madhabahu ya Mungu, kama vile Abrahamu alivyojenga madhabahu ya Mungu, nasi tujenge kwa imani. Tunasema kwa imani walizima makali ya moto, kwa imani wakaokoka na makali ya upanga, kwa imani ijapokuwa walikuwa dhaifu walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, kwa imani wakamiliki majeshi ya kigeni. Nasi kwa imani, kumbuka sisi ni hekalu la Bwana, sisi ndio dhabihu iliyo hai kwa Mungu. Unasema katika jina la Yesu Kristo, mimi ndio dhabihu iliyo hai mbele za Mungu. Najenga madhabahu ya kupata tena, najenga madhabahu ya ushindi tena, najenga madhabahu juu ya Bwana.
Anza kujenga madhabahu sasa. Sema najenga madhabahu tena kwa damu ya mwana-kondoo, najenga madhabahu ya ushindi tena, najenga madhabahu ya ufalme tena kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Maana imeandikwa, mwenye haki akianguka mara saba atainuka tena. Nainuka tena kama shujaa wa Bwana, najenga madhabahu ya ushindi tena, najenga kama alivyojenga Gideoni, nami najenga katika jina la Yesu Kristo. Maana mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Sema najenga madhabahu sasa, nataka tujenge alafu turudishe, tujenge alafu turudishe. Sema najenga. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, kwa mkono wa Zerubabeli ataweka misingi na katika mkono wake atajenga ukuta. Maana walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli, na zile saba ambazo ndio macho zako zinazozunguka kote kutazama wale wanaokuabudu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sisi ndio Zerubabeli wa leo. Katika jina tena, hakuna uganga juu yetu wala uchawi juu yetu. Tunajenga misingi ya damu ya mwanakondoo, tunaweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Sema najenga madhabahu ya imara imara katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu ya ufalme tena katika jina la Yesu Kristo. Nimeanguka mara saba, nimeinuka kwa nguvu na mimi najenga. Wameniroga sana, ila sasa najenga madhabahu ya nguvu. Wamenionea sana, ila sasa najenga madhabahu ya nguvu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kujenga sasa, sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, mimi ndio mwamba ambayo hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Mimi ndio dhabihu iliyo hai, mimi ndio hekalu la Bwana lililo hai, nami najenga madhabahu tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Najenga katika jina la Yesu Kristo, maana nyumba isipojengwa na Mungu basi wajenzi wanakesha bure. Kwa mamlaka ya damu na kondoo najenga madhabahu imara tena, najenga katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Ukishajenga sasa kuna vita ya kurudisha. Unasema kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, umemeza mali utayatapika tena kutoka tumboni mwako, Bwana atayatoa. Unasema tena, imeandikwa, mwizi anaposhikwa analeta mara saba. Imeandikwa, ndipo Mungu akageuzwa mateka wa Ayubu, katika jina la Yesu Kristo. Nami katika jina la Yesu Kristo, uliyemeza nyota yangu na kufyeka na irudisha kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Uliyemeza akili yangu na kufyeka kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, narudisha baraka zangu, narudisha nyota yangu kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Unayenizuia na kukamata na kufyeka, narudisha. Umemeza mali utayatapika tena kutoka tumboni mwako, Bwana atayatoa. Nami nazama kwenye matumbo ya kuzimu, nazama ewe shimo la magonjwa na kupasua, narudi na afya. Ewe shimo la ufukara na kupasua, narudi na utajiri katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, Mungu amenitangulia, amevunja malango ya shaba, amesawazisha milima. Yule aliyenijengea malango ya ufukara na mfyeka, narudisha utajiri wangu. Aliyefunika nyota yangu na kufyeka, na amuru nyota yangu ianze kutenda kazi tena, napata kwa wakati ile miaka iliyoliwa na nzige, nami nairudisha kwa nguvu. Anza kurudisha sasa, sema narudisha. Imeandikwa, Daudi akasema, Baba niwafate ni je, nitawapata? Nitarudisha vyote. Sema katika jina la Yesu Kristo, nami nawafata waiba nyota, narudisha nyota yangu, nawafata wafunga nafsi, nawafyeka, narudisha nafsi yangu. Nasema njoo nyota yangu, njoo kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, maana hakuna aitaye wala hakuna okoae. Leo nasimama kama kuhani wa Bwana kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kupanda na kujenga. Naita nyota yangu njoo, nafsi yangu njoo, akili yangu njoo, ndoa yangu njoo katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, itoe nafsi yangu kwenye kifungo nipate kukuhimidi. Baba, natoka katika kila kifungo chao, naipasua vipande vipande, natoka katika mitego yao, naivunja kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Narudisha vyote vilivyoibiwa. Anza kuvirudisha sasa polepole. Sema katika jina la Yesu Kristo, narudisha nyota yangu, narudisha maisha yangu, narudisha na furaha yangu kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Maana imeandikwa, walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli. Nami narudisha furaha yangu, narudisha afya yangu, narudisha mtoto wangu mahali walipomweka kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Aliyepeleka mtoto wangu kwenye madhabahu, namtoa mtoto wangu kwenye vifungo vyao, maana Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Imeandikwa, kila litaye jina la Bwana ataokolewa. Na liita jina la Bwana sasa, nikivunja magereza yao, nikirudisha nyota yangu, nikivunja mitego yao, nikirudisha nyota yangu kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa, sisi ndio mwamba na hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitutufikia sisi. Imeandikwa kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Baba, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, yale malango ya milele yaliyokaa kuzuia maisha yetu na ibomoa katika jina la Yesu Kristo. Yale magonjwa yaliyokaa na yafyeka kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Narudisha nyota za watu hawa, narudisha biashara yao, narudisha nafsi zao, narudisha Na roho zao kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, umetufanya kuwa wafalme juu ya mataifa ili kwa damu na kondoo. Umekuwa baba yetu nasi tumekuwa watoto wako. Tutaomba chochote tutakacho na utupatia misho ulimwengu kuwa urithi wetu. Baba, tunachukua misho ulimwengu, naenda mpaka misho ya shimo, narudisha nyota za watu wao katika jina la Yesu Kristo. Ewe shimo la magonjwa na kunyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe shimo la ufukara na kunyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, Mungu ametutoa kwenye mashimo ya uharibifu, ameweka miguu yetu kwenye mwamba, ametoa kwenye udongo wa utelezi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Baba, napasua kila mashimo ya uharibifu, mashimo kwenye bahari na yapasua, achia nyota zao, mashimo juu ya anga na yapasua. Ewe malkia wa mbingu, na kufyeka, vunja vipande vipande, tapika mali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Leo tunaliita jina la Bwana kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wafuata walinzi wa madhabahu na wafyeka, achia, na wafuata walinzi wa madhabahu tena, na wapasua wafalme wa madhabahu walioshika nafsi, na wafyeka wafanye biashara wa miili na roho za watu, nami nawashambulia sasa, na waponda vipande vipande. Achia sasa uliyefunga njia za mafanikio na kukamata kwenye ulimwengu wa roho na kuvunja na kuharibu na kuteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo, na watuma malaika wa Mungu mpaka misho ya shimo ya ulimwengu, na wakusanya sasa walioiba nyota, na wakusanya na waponda na wafyeka. Achia sasa, umemeza mali leo unayatapika katika jina la Yesu Kristo. Umemeza nyota leo unaiachia na irudisha kwa nguvu katika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naita njoo, nasema nafsi zetu njoo, nasema akili yetu njoo, nasema miili yetu njoo. Anayezuia tusinawiri na kushambulia kwa damu na kondoo, aliyetengeneza replika zetu, nami namkamata kwa ulimwengu wa roho na wafyeka na wateketeza. Aliyekaa kwenye nafasi yetu ya utawala, aliyekaa kwenye nafasi yetu ya afya, na kukamata kwenye ulimwengu wa roho na kuvunja vipande vipande mizimu ya ukoo, na ikamata na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Sema nafsi njoo, sema nyota yangu njoo, sema afya yangu njoo, sema uhai wangu njoo katika jina la Yesu Kristo. Aliyeniweka kwenye madhabahu na kuvunja na haribu siku zao za uovu, na ipasua vipande vipande. Tapika mali uliyomeza, achia sasa ile miaka iliyoliwa na nzige na irudisha, ile miaka iliyoliwa na magonjwa na irudisha, ile miaka iliyoliwa na ufukara na irudisha, ile miaka waliofanya nikafanya kazi ya kuchosha usiku mzima, ila kwa neno la Mungu leo nainuka tena, narudisha vilivyoibiwa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Tena nalazimisha zianze kutenda kazi sasa, nalazimisha zianze kudhihirika kwenye maisha yangu, maana imeandikwa, umenibariki mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Yule anayezuia baraka yangu isianze kuonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Yule anayeleta giza kwenye baraka zangu zisionekane kwenye ulimwengu wa damu na nyama na kukamata na kunyongelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila kizuizi kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa damu na nyama na ibomoa katika jina la Yesu Kristo. Anza kumfyeka yule anayezuia nyota yako isitende kazi. Nyota inaweza rudi lakini ikafunikwa. Sema na kushambulia, maana imeandikwa, nimebarikiwa mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Yule anayezuia baraka yangu kwenye ulimwengu wa roho isidhihirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na kushambulia sasa na kufyeka kila kikwazo kilichowekwa kwenye ulimwengu wa roho, na ikamata na ivunja vipande vipande, na ipasua na iharibu na ifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Lile giza la magonjwa na liharibu katika jina la Yesu Kristo. Lile giza lililowekwa juu ya maisha yangu na libomoa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naweka ulinzi kwenye maisha yangu. Anza kuweka ulinzi, tumalize. Sema katika jina la Yesu Kristo, naweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo juu ya biashara yangu, naweka ulinzi juu ya afya yangu, naweka ulinzi juu ya anga yangu, naweka ulinzi juu ya uzao wangu, naweka ulinzi juu ya mke wangu na familia yake. Anza kuweka ulinzi kwa damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, imeandikwa tunalindwa kwa nguvu za Mungu katika Kristo. Nami katika jina la Yesu Kristo naitisha ulinzi, naweka ulinzi, naweka ngome ya damu ya mwana-kondoo katika maisha ya watu hawa, katika nafsi zao, katika roho zao, katika kila kitu wanachokifanya, maana imeandikwa, Mungu umebariki chakula chetu, umebariki na kinywaji chetu, umeondoa magonjwa kati yetu katika jina la Yesu Kristo. Hapatokea mtu aliyetasa ama yule anayeavya mimba. Roho ya kuavya mimba na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kupoteza watoto kama kafara na iharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mnyang'anyi aliyekuja kuiba watoto, yule mnyang'anyi aliyekuja kufunga njia ya mafanikio na kushambulia, kila roho iliyotumwa familia spirit na ikamata kwenye ulimwengu wa roho, kila roho ya mizimu iliyotumwa monitoring spirit na ikamata, maana imeandikwa, Paulo akamkazia macho akamwambia, ewe mwana wa Ibilisi, umejaa hila na uovu, haukosi kuzipotosha hila za Bwana, nami nakushambulia ewe mganga wa kienyeji unayekuja Kuzurura ukitafuta kumeza, nami nakushambulia na kuponda katika jina la Yesu Kristo, na watia na upofu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Hakuna kuibiwa tena katika jina la Yesu Kristo. Naweka misingi juu ya watu hawa, naweka ulinzi juu ya watu hawa, nikibomoa ile madhabahu ya giza, maana imeandikwa, umesawazisha milima. Yoyote atakayegusa majina ya watu hawa, yoyote atakayegusa watoto wao, yoyote atakayegusa nafsi yao, na amuru moto wa Mungu umpasue vipande vipande, maana kila shindane na Bwana atapondopondo kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi. Hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Yule analeta uganga juu yetu, nami namkamata na mfyeka, maana imeandikwa, pasipatikane kwetu mtu anayepitisha mtoto wake kwa moto, pasipatikane mchawi, pasipatikane mlozi, ama anayefuga mapepo, ama yule anayeroga kwa kupiga mafundo, yule anayetaka kupiga mafundo juu ya biashara yetu, nami nakukamata na kutahayarisha na kuvunja na kupasua na kugeuza, unakuwa kama kinyesi kwenye sura nchi kwa mamlaka ya damu na kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, tutastawi kama mitende Lebanoni, nami naamuru kuanzia leo tustawi, maana unawainua wahitaji kutoka kwenye shida, unawainua wenye njaa kutoka kwenye njaa. Baba, tunainuka tunakaa na wafalme kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ile mali uliyoandaa kwetu itokee kwa wakati, maana Mungu imeandikwa hauchelewi wala ukawii. Yule anayezuia ndoa, yule anayezuia kazi na kushambulia, anayeleta uasi juu yetu, nami nakushambulia na kuponda katika jina la Yesu Kristo, na kuvunja na kuharibu, maana saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Imeandikwa, kwa kusudi hili mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Baba, napasua kazi za wachawi katika jina la Yesu Kristo, na haribu kazi za kuibiwa nyota, na ziharibu, na ziteketeza, na zifyeka kazi za kuletewa magonjwa, kazi za kutengenezewa kifo, kazi za kutekwa msukule, nami nazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Walio kwenye mapango na waita njoo, waliofungwa kwenye makaburi na waita njoo, kwenye machupa ya kichawi na yapasua, waliofungwa kwenye hirizi na pasua hirizi yao na waita njoo kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, umekuja ili Baba tupate uzima, tena uzima kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo. Yule mwizi aliyekuja kuiba nafsi na kutahayarisha na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, ewe mkuu wa ukoo wao, nami nakushambulia. Unayetaka kutoa mtoto kafara, nami nakushambulia na kutafuna. Wakuliwa ataliwa, adui zetu atafungwa na uwae kwa upanga, naye atakufa kwa upanga, nami nakushambulia kwa upanga na kubomoa na kufyeka na kuvunja vunja kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye. Na washambulia sasa. Imeandikwa, yoyote atakayefanya watoto hawa wajikwae, ingekuwa bora kama hangezaliwa. Nami naamuru kwa damu na kondoo, yoyote atakayefanya watu hawa wawe fukara, ingekuwa bora kama hangezaliwa, maana nambomoa na mfyeka. Yoyote atakayezuia nyota yao, nami nambomoa na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana mbingu ni mbingu zako, nchi umetupa sisi. Yule pasta ama bishop anayetumia nguvu za giza ili kufunga watu, ili kufunga watu wao, nami namshambulia sasa, namfyeka, nateketeza sanamu zake, nateketeza nguvu zake, nateketeza kigao na ngao yake, maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule anayempiga ndugu yake kwa siri, yule anayetupiga kwa siri, yule anayepiga watu wao kwa siri, nami namkamata, namfyeka, namvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, amelaaniwa mtu yule anayesongesha mipaka ya ndugu yake, yoyote aliyesongesha mipaka ya watu wao ili wasipate, nami namshambulia sasa, namfyeka, namvunja, namponda ponda kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, watenda mabaya walipokaribia kunila nyama, wale watesi wangu walijikwaa, nami naamuru watenda mabaya wanajaribu kula biashara wajikwae katika jina la Yesu Kristo. Watenda mabaya wanaojaribu kuiba nyota wadondoke vipande vipande katika jina la Yesu Kristo, na wafyekelea mbali na wavunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Baba, tumeomba haya kwa kuamini kupitia mwana wako Yesu Kristo, amen.